الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم بن عبد الله وآله وصحبه إلى يوم لقاء الله، وبعد. فرحمة ربنا على من قال: لولا عباد للإله ركع وصبية من اليتامى رضع ومهملات في الفلاة رتاع لصب عليكم العذاب الأوجع. Ndugu tuliohudhuria katika viwanja vinavyomilikiwa na Uhai wa Maisha DAWASA, maji ndo wanamiliki eneo hili, wakawaruhusu wananuri kuja kumswalia Bwana Mtume Muhammad kama ambavyo huwa wanaruhusu kila watu wanapotaka kufanya ibada ya Idi na mengineyo. Mungu alibariki na alinyanyua shirika letu hili la maji DAWASCO. Tuliohudhuria tukiongozwa na mzee wetu, mlezi wetu Dr. Sheikh Abubakar bin Zubairi bin Ali, Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania, lakini mlezi wa Madrasati Nur, mjumbe wa Baraza la Ulama na imamu wa msikiti wa Manyema Sheikh Hamid ibn Sheikh Masudi, khatibu wa Jongo, Sheikh mwenye mkoa wake, mkwe wangu mzee Walidi ibn Sheikh Alhadi Umar Kawambwa El Kasaji, lakini mwenyeji wetu, mwalimu wetu, mudir wa Madrasati Nur Sheikh Sultani Mwirondo yupo hapa, mlezi wangu, baba yangu, mshauri wa Mufti Khalifatul Qadiria Mzee Salim Saleh Londa. Kipekee kabisa nikimwangalia pembeni ndugu yangu, rafiki yangu, mwanajamii, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Abdallah Hamisi Ulega, mwana madrasa mwenzetu anayetujali. Mheshimiwa Mufti, huyu aombewe sana dua. Katika watu ambao wanatakiwa waombewe sana dua huyu bwana. Ni kawaida mwanadamu wakati mwingine anajisahau akaishi kama kuku. Kuku ukimwagia mtama akidonyoa mara ya kwanza, ya pili huwa anatikisa kichwa, anasema kama juu iko hivi, chini kupoje, anafukua, kumbe naenda kufuata mchanga. Mheshimiwa Rais aliwaonesha watu kwamba kuna mtu anamuhitaji karibu na uchaguzi, akampandisha cheo, akampa wizara ngumu sana. Basi inawezekana, sina hakika, wakapatikana watu wakamwona hafai, wanamtafuta Mziwanda, na Libya yakawakuta. Mungu akunyanyue na akuinue, upambane kuitumikia nchi yetu, lakini uwajali wazee wako na viongozi wako wa dini. Nimeamrishwa niseme, najua haya ni mipango ya mudiri wetu Sheikh Sultani pamoja na naibu wake Ibn Sheikh Haji Hassan Khamisi Ngulangu wa Milai. Manake huyu mwanafunzi wa Shekhe Mwalimu Haji mtoto wa Shekhe, najua ndio mipango yao, wamenambia niseme mbele yako, na mimi la kusema kwangu nasema hivi: mitume wote walioletwa katika dunia Kuja kwetu sisi wakipewa ujumbe kutoka kwa Allah Jalla Subhana, kazi mama ni mbili: ni kuwajenga watu ili waimarishe mahusiano yao na Mungu wao, na pili kuwajenga watu na kuimarisha mahusiano yao wao kwa wao. Watu wakiwa na mahusiano mazuri na Mungu wao, wakawa wana mafungamano mazuri wao kwa wao, wakaelewa jumbe za Allah zilizokuja kupitia mitume wake, vurugu na mauaji na mengineyo hupotea. Lakini tulipoamua kutelekeza jumbe za mitume waliotumwa na Allah, ndio hizi. Tutulie jamani, ukisikia pu ujue ishakukosa. Haya yanayotokea, na ukitaka kuona kwamba hayo ndiyo malengo mama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuleta dini na kutuma mitume, utaona katika history mitume kadhaa walikuwa ni mitume, lakini pia walikuwa ni wafalme, wakifundisha dini lakini wakiongoza jamii kusimama vizuri katika mahusiano yao. Madrasa tunazoziona, misikiti tujengayo, hayo ndiyo malengo yake. Watu watengeneze kupitia madrasa na misikiti mahusiano yao na Mungu wao, lakini pia wajenge mahusiano yao na binadamu wenzao. Asipatikane mtu akawa chachu ya matatizo kwenye jamii yake. Dini imulike, impe nasaha. Asipatikane mtu akaonesha dharau kwa mwingine, dini imulike, apewe nasaha. Na muhimili mama wa dini yetu sisi katika kuiendesha ni nasaha. Akatumia lugha kubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema ad-dinu an-nasiha, muarrafu al-juz'ain. Ikaondoka innama liifadati al-hasri, innama dinu nasihatun. Ilipoondoka innama ikakaa hii ad-dinu nasiha, si vingine, dini hasa ni nasaha. Kumbe ili dini iende lazima watu wapeane nasaha, na ndiyo maana hata Qur'ani ilitutaka tuwe hivyo, fadhakkir innama anta mudhakkir, fadhakkir innafa'ati dhikra. Dini ni nasaha, lakini malengo ya kuletwa simama ni vitu viwili vikuu, zingine ni furuo. Kujenga mahusiano yetu sisi na Mungu wetu, tujenge mahusiano sisi na wanadamu wenzetu. Ukiangalia Mungu alipowasifu Makuraishi kwa mifumo ya kiuchumi, alifungaje mwisho? Falyabudu rabba hadha albayt, alafu alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Hii wa amanahum min khawf maana yake ni kuashiria utulivu, salama na amani. Ndio wa amanahum min khawf. Huwezi ukatoka nchi kwenda nchi nyingine kama hali ya hewa si shwari. Huwezi ukatoka nyumbani kwako kwenda kuswali Mtongani hapo ama Maputo hapo au hapo. Mheshimiwa Mufti, huyu MC jina maarufu Imam Feki, ndio anavyojiita Imam Feki. Hapo kwake yule Imam Feki, Masjidi Madrasatun Nur, kuna Madrasatun Nur. Kokote huwezi kutoka kwako kwenda kuswali kama utulivu hakuna. Ndugu zangu katika imani, Tujenge mahusiano yetu, mafungamano yetu, ndiyo fahari yetu. Watu wa tarbia wana maneno yao, huwa wanasema al-insanu la yastaghni an ghairi. Siku zote mwanadamu hawezi kujitenga akaachana na wenziwe aishi peka yake, lazima ushirikiane na watu. Madrasa na madrasa, msikiti na msikiti, mwenyekiti wa serikali na mwenyekiti wa serikali, mwenyekiti wa kata, diwani. Hawa watu wakishikamana ni rahisi kupata maendeleo. Mtume Muhammad tunayemsherehekea akatoa password nyingi sana za kuhakikisha watu hawa wanaokwenda kutengeneza mafungamano yao wanapata utulivu, raha na maisha yakakunjuka. Moja wapo ni hili alilopewa na Allah la kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Swala za Mtume ni moja katika tiba ya kidunia. Majanga mengi yanayotokea katika dunia, moja ya tiba zake aswaliwe sana Bwana Mtume Muhammad. Uwe chumbani kwako na mkeo, uwe sebuleni na watoto wako, uwe katika ofisi yako, usiache kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Utatengeneza amani katika maeneo, itoke ndani ya moyo wako. Na kama inawezekana, niliwahi kusema mara moja, hebu tengenezeni mfumo kwenye nyumba zetu, kila mmoja walau kwa uchache kwa siku ndani aswaliwe Bwana Mtume walau mara 50, baba mara 50, mtoto mara 50, mke mara 50. Hivi nuksi, magomvi, majanga tunayafukuza kwenye nyumba kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Lakini la pili, na ibada. Wote watu wangu, nimeelewa mimi tu alichofanya hapa. Tuswali majumbani, lakini pia kwenye asili ya ibada yenyewe misikitini. Na hatuwezi tukaswali kama hatujalinda misikiti. Salama tunaoipata ni kwa sababu watu wanaabudu. Watu wakiacha kuabudu tunaghariki. Wenzetu wasiojua ibada kila kukicha majanga. Tuendelee kuongeza ibada. Mmoja alisema, Al-Imamu Sharbini alisema, laula ibadun lililahi ruk'un wa subiyatun min al-yatama rudda'un wa muhmalatun fil falati rutta'un lasubba alaykumul adhabul awja'u. Laiti si waja wema wa Mwenyezi Mungu wanaofanya ibada wasingekuwepo hao. Wasubiyatun minal yatama rudda'un, na hivi vitoto vidogo na miongoni mwao mayatima wasingekuwepo kwenye mbavu za wazazi wao wakinyonyeshwa, wasingekuwepo hao. Wa muhmalatun fil falati rutaun, hata wale sungura na fisi na ngedere mwituni wanaorukaruka, kama si hao, la subba alaikumul adhabul auja'u. Kumbe ibada ndiyo siri ya amani na utulivu tuliokuwa nayo. Nifunge maneno yangu, Mheshimiwa Mufti, masikio yetu yanasikia. Kuna tatizo. Ibada inachangia kupatikana amani, lakini kuna watu wameshaanza vurugu. Msikiti umejengwa Coco Beach ule, kuna watu washaanza ule msikiti ubomolewe kwa matatizo ya udini. Lakini hayo tunaambiwa sisi Waislamu ndio wa dini. Ule msikiti unawauma, lakini hayupo katika wao aliyepiga kelele kwa mambo yanayofanyika Coco Beach pale.
Mungu ameleta amani, uende msikiti labda yatapungua, watu washaanza msikiti ubomolewe ule. Tunakuomba hili ulijue, na sisi tunajua, lakini nalisema na kaka yangu Mheshimiwa Ulega anasikia, rafiki zake wapo, mawaziri wenzake, lakini moja kwa moja Babdeo yupo, atamuvuzisha Mheshimiwa Rais asikie. Tunajua si kwa kubahatisha, ule msikiti watu wanapiga kelele ubomolewe. Tunaomba ala ala, hatulazimishi wala hatutoi laana. Tunaomba ibada ni msingi wa amani na utulivu na maendeleo katika nchi. Hivi mahala pale Coco Beach, leo umekwenda msikiti mdogo tu, hata sio wa gorofa, sio mkubwa, unawauma lingejengwa sikiti kubwa pale ingekuwaje? Lakini siamini kwamba serikali imepiga marufuku wanaotaka kujenga kanisa na wajenge, siamini kama imekatazwa, lakini kitendo cha kuona msikiti inawauma. Na Waislamu, naamini Mheshimiwa Mufti atatufanyia dua, Mungu asikie kilio chetu, Mheshimiwa Rais na mawaziri, ule msikiti ubaki pale. Pale kuna watoto wanafanywa ya ovyo, mwingine watoto wengine hata wazazi wao hawawajui na wao wenyewe hawajijui kwamba watu au vitu gani wako pale. Tusiposema nani atatusemea? Si tumebaki. Nilisema siku moja, yani umepanda kwenye daladala, mbele yako kuna mwanamke kavaa skuna anakukanyaga, kumsukuma mguu unaumia, huwezi kumwambia tu bwana unaniumiza, huwezi, basi atakufyatua mguu wako na umeshindwa, umekaa hapa hapa tu unacheza cheza chini. Mwambie naumia, ukishindwa msukume, ukishindwa toa mguu wako wewe. Sasa hili tunaliweza la kusema, jamani, nyie akina mama na wengine mnaotaka msikiti ubomolewe, hizo ni chokochoko hizo mnazianzisha na sisi watu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ndio jeshi la mtu mmoja.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.